Nilipenda kuwajulisha watu walio na shida, walio na matatizo tofauti, waliolemewa na kusumbuka na dhambi zao na makosa yao, ya kwamba Yesu hakuja kwa sababu ya watu wazima, watakatifu, watu wanaokubaliwa, walio na tabia njema, watu walio na kibali katika ulimwengu wote, watu wanaohesabiwa haki. Lakini Yesu amekuja juu ya watu waovu, watenda dhambi. Kama hapa katika kitabu cha Luka 19 mstari wa kwanza hadi 5, habari zinazoongelewa hapo ni habari za huyo anaitwa Zakayo, mtoza ushuru na mtumishi wa Waroma. Alifanya kazi kwa Waroma huku akiwalemea na kuwasumbua ndugu zake Wayahudi, na amechukiliwa na ndugu zake na hawakumpenda sababu ya hiyo, na kwa sitopendwa kwa hiyo, lakini moyo wake ulikuwa tayari ili ukutane pamoja na Yesu. Na Yesu alipoingia Yeriko, huyu tajiri Zakayo, kiongozi wa watoza ushuru, alitoka ili aende kukutana na Yesu. Na alipofika, sababu alikuwa mfupi kwa kimo, Yesu alikuwa bwana wa mikutano na kusanyiko kubwa, ilikuwa vigumu Zakayo amuone. Ilimpaswa apande juu ya mti wa mkuyu ili amuone. Kwa kiu kingi alichokuwa nacho kukutana na Yesu, kumuona Yesu, Yesu akamtazama akamwona juu ya mti mkuyu, mtu tajiri, mtu msomi, mtumishi wa watawala. Akamwambia Zakayo, teremka kwa mti wako, hapo kwa mstari wa 5, sasa hivi nitakuja nyumbani mwako na nitakutembelea. Mstari wake wa 5, anasema hivi, na Yesu alipofika pahali pale, akatazama juu, akamwona, akamwambia Zakayo, shuka mbio, sababu imenipasa kukaa nyumbani mwako leo. Akashuka upesi, akampokea kwa furaha. Alienda kwake nyumbani. Baada alipofika nyumbani, akampokea Yesu kwake kwa furaha. Na tunaona baada ya kumpokea Yesu kwa furaha, ilimpaswa Zakayo atubu, akiri wazi, atangaze kweli hadharani makosa aliyonayo. Tukiona hapa mstari wake wangapi? Wa 7, wakati alipoona wote walinungunika wakisema, ameingia katika kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akisema mwenye dhambi. Zakayo akisimama akamwambia Bwana, tazama, nusu ya mali zangu ninawapa maskini, na kama nimetoa kitu cha mtu kwa kumzingizia uongo, ninamrudishia mara 4. Hapa Zakayo alianza kutubu, na wakati alianza kutubu alipata nafasi na akasamehewa dhambi zake. Mpendwa unayenifuata, hata dhambi zako ziwe nyingi, hata kama watu hawakukubali wanasema ya kwamba hauwezi kusamehewa, lakini Yesu alikuja ili awasamehe wenye dhambi, hakukuja juu ya watu wanyoofu. Tena si mtu akukatie hukumu kabla Mungu hajakuhukumu kabisa. Mungu alikuja ili neema zake ziwe juu ya wenye makosa na wenye dhambi. Ndio maana ningekutia moyo uliye na maisha mazito magumu ya dhambi, maisha yasiyokubalika, hata makosa mengi, hata dhambi za kutambuka kiwango, zile ambazo hata wewe ulifikiria kwamba ziwezi kusamehewa, una muda mzuri wa kukaribia. Hata kama watu wamekuhukumu, ujue kwamba Mungu bado angali anakutazamia kama unaweza kujibia wito wa kuja kwake ili ufikie wokovu. Ukikamata hatua hiyo na unampokea ndani ya maisha yako, yeye atakusamehe na atafuta dhambi zako zote, na utafanyika upya, na mwishowe utakuwa mwana wa Mungu na utaanza maisha mapya pamoja naye. Amani ya kweli itakaa moyoni mwako, na huku utakuwa na uzima wa milele katika Kristo. Na kutakia kumwamini Yesu, na kutakia kusitojali wingi wa makosa yako, lakini tazama wingi wa rehema za Bwana. Mungu akusaidie ukamate maamuzi leo na uamue kumwendea Yesu ili wokovu uingie maishani mwako. Mungu akubariki. Amen.